Jambo tena wana group. Yeah. Hii vitu vinasikitisha sana, vinasikitisha sana. Na ushauri wangu mimi kwa watoto wetu, jinsi wameshajitolea kupigana na kupigania nchi, ni huruma ya damu ya watu wetu inayomwangika. Ukipiga hesabu ya watu ambao walishakufa na totale ya Watusi ambao wako Rwanda, inawezekana Wakongomani ambao wameshakufa ni wengi kuliko Watusi. Watusi inamaanisha Watusi wanaoishi. Mimi wazo langu lilikuwa hivi, kama linaweza likasikika. Kuna vitu tuliviona mumanonantene, tuliishi na Warundi hapo hapo Fizi. Kuna Warundi waliokuwa wanaishi Kananda pale, kuna Warundi walikuwa wanaishi masehemu mbalimbali Mamukera na wapi, kuna Warundi walikuwa wanaishi huko Malusenda, Mboko na wapi, kuna Warundi walikuwa wanaishi Malinde. Walikuwa wamejiéparpiller, lakini walikuwa wanajuana. Kuna kikundi cha fulani kinaishi sehemu fulani. Hao watu walikuwa wanaitwa Wamakizare, walikuwa wanaitwa Wamakizare. Hao watu mission yao ilikuwa ni kwenda kutroubler Burundi. Walikuwaga wanatoka kule Bubembe, wanapanda mitumbu maboti wao busiku busiku, banashukia Rumonge, banaingia, banafanya vyenye watafanya, banaua, banafanya vyenye watafanya, tena banapanda bumaboti, banarudia Kongo. Kesho yake munasikia Radio Burundi banatangaza bamakizare tena balikuya walifanya hivi na hivi na hivi. Kuna siku ambazo walikuwa wanaenda wanawatandika mchana, yaani wanaenda usiku, wanaingia wanakamu maposte zao mchana, mtuto unalia, jioni pale kwenye watakatiza wale jamaa wanafikiria watapigana tena kesho usiku, jamaa wanapanda zao boti wanarudi Kongo. Mimi nafikiria hiyo stratégie vike Tshisekedi alisemaka ki wa Maimai ni wa réserviste na constitution inawapermettre. Mie niko naona kitu kimoja, kuwe politique ndani ya Wamaimai, kubakie groupe ya Wamaimai wa kudistraire awa FARDC muile politique yao, wakuwe nao kule, lakini majorité ya Wamaimai nusu ingie Burundi, nusu ingie kwenye hii mipaka yetu huku, waanze kazi ya umakizare, waanze kazi za umakizare. Naamini Wanyarwanda wakianza kufia Rwanda, Rwanda itakusanya wanajeshi wake wote ambao wako nje warudi kuidéfendre pays yao. Mimi nafikiria hiyo ndio ingekuwa njia ambayo iko wazi. Mnaingia mnadéborde mipaka yao kama 1 kilomètre tu ndani ya territoire yao, msiwapigie mkiwa nje, itaonekana mlifanya invasion na watasema ni yani, nyie ingieni hata kama ni 1 kilomètre, hata kama ni 5 mètres ndani ya territoire yao, ripueni. Yani mnaripulia msipigie mkiwa nje ya mipaka, kwa sababu wakifuatilia maenquêtes itakuja kuonekana bombe zilitoka nje zikaingia Rwanda. Inatakiwa zipigiwe ndani ya Rwanda, inatakiwa zipigiwe ndani ya Rwanda. Kwa hiyo tumieni akili, yani akili zote ambazo zinawezekana kuanza umakizari. Rwanda inatakiwa ianze kupata réponse zenye ziko yani za kumwili.
Banalamuka hivi, unasikia zone fulani kulianguka bombe ota na saa 7 ya usiku. Yo akukwake vita ya usiku, akukwake vita ya usiku. Usiku yani inakuwa ni mwende kuharibisha tu, hakuna kupigana nabo. Banalamuka hivi bu, mkipiga ngambo ya huku Gisenyi, mnajua batabatakia kuchunga ngambo ya Gisenyi kuma frontiere yabo na Burundi, bale nabo wenye biko kule banadondosha huku ngambo ya Burundi baanza kuatakia Burundi na jikatalia yake. Sisi hatujui vile vitu. Sisi Burundi na jikatalia hatujui vile vitu. Na kama Rwanda inataka kuleta provocation tuko tayari. Bamakizare bano identifier basi vale tenue, hakuna vya kuvala tenue, bakuwe ni bamakizare bila tenue de combat. Batufanyie kwanza hiyo kazi, nafikiri hiyo ndo italeta solution, hiyo ndo italeta solution. Lakini kusubiria ordre, Chirimwami aliacha anajisemea wazi. Chirimwami amekuwa clair kwenye vitu vyake. Mission yabo sio kwenda kupigana, ni kwenda kuassister. Lakini sasa bana assister bakongole banakufa. Kwa hiyo mi wazo langu kabisa, kama linaweza likawafikia wale wakubwa wa auto defense, wajigabule mu groupe mbili, groupe moja ya kwenda kuassister gisi kwenda kuassister na kufanya auto defense, na groupe ya pili très essentiel ya wahibu bachwechwe bene bwabo busuku, yani hao wawe ni watu wa kudéborder wa makizare, vita yao ikuwe ni ya usiku, hapana ya mchana. Wasipiganake mchana, yani wao wanaingia. So, hakuna soda mwenye anafundishiwa, soda yeyote mwenye anafundishiwa, hakuna mwenye anafundishiwa kupigana usiku. Hakuna soda mwenye anapiganaka usiku, basoda wanapiganaka mchana. Busiku ikiingia wanaweka pause, wataendelea kesho yake. Kumbukeni hata huyu Mbavu Moya mwenye tunasemaga Mbavu Moya ku jina yake kutangazwa, aliendaka kinyume na hizo sheria na akavaincre. Watalalamika, watalalamika me kile ambacho kitakuwa kimefanyika, watalalamika violence, violence nao walishakufa, violence vya kubomoka bisha bomo, wanabaki wanalalamika. Wanani walifanya ni watu non identifié. Msivale tenue, msivale tenue, tenue ndo identification. Msivale tenue kwa sababu kama mkuvala tenue, hata mkionekana kwenye nani, wataambia ni ndugu zao wako na, nao wanasemaga Wanyarwanda ni Wakongomani, na wale Wakongomani watakakwenda kupiga Rwanda wataambiwa ni Wanyarwanda wenzao wajuane huko kwao. Wakongomani wanakuwaga na tenue za Kongo, wao wanaingia kule bila identification, watu ambao hawako identifié. Mimi nafikiri hiyo ndo wazo wangu, na kama inawezekana ikanani itembezwe ifikie wahusika,